Ya leo ambayo yataongozwa na mtumishi wa Mungu baba yetu Ismail Mwadzombo Rimba. Hivyo wewe uliyeletwa na wewe ulioko njiani, mahali popote pale, kaweze kumwabudu Mungu. Karibuni nyote kaweze kumwabudu. Abudu kutoka moyoni mwako, abudu na roho yako yote. Sema asante Bwana kwa mengi ambayo amekutendea. Karibuni. Asante Bwana.
Bwana, asante Bwana, asante Bwana.
Asante Bwana.
Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana.
Imba asante Bwana.
Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana.
Tuimbe asante Bwana.
Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana.
Ni jambo la kushukuru Mungu wa mama mwanzilishi kwa uzima na amani, furaha moyoni na faraja, upendo wake mkuu. Hatuna cha kumregeshea ila kusema asante na shukrani, maana ni mengi ametutendea. Ima asante Bwana.
Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana.
Sema asante Bwana.
Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana.
Sifu asante Bwana.
Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana.
Naimba asante Bwana.
Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana.
Tusifu asante Bwana.
Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Ndugu zangu wapendwa, leo ni siku ya Alhamisi.
My beloved brethren, this is a Thursday.
Hii ni siku ya maombi, siku njema sana.
This is a day of prayers. A very good day indeed.
Ni siku ya kupendeza Mungu
A day so pleasant to God
kwa sababu ya kuacha kazi zenu
because of forsaking your cares and come cry for the sake of various problems.
kuja kulilia wenye shida mbalimbali. Watu wanateseka, watu wana maumivu mengi, watu wana shida za kila aina.
People afflicted. People have a lot of suffering. People have all kind of problems.
Lakini kwa maombi haya mnayoomba, kwa kila aliyeleta barua yake, Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wake anatuma uzima kule mahali alipo.
But by the prayers you conduct here, and whosoever brought his prayer request, God of the founder mother, in his servant, will channel the life wherever he is.
Kama ni kesi, analeta uamuzi mwema.
Be it a case, good judgment will be brought by God.
Kama ni matatizo yoyote, Mungu anatuma uamuzi wa haki
Be it any kind of complication, God will bring righteous judgment by the prayers we conduct here.
kwa maombi yetu hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo tumpe nafasi mapema aweze kunena na sisi, atuambie yale Mungu wa mwanzilishi ambayo amempa jioni ya leo.
So we give him a chance early to be able to talk to us and tell us what God of the founder has given him this evening.
Karibu mtumishi wa Mungu, unene na sisi, utuambie kila neno analokihimiza Mungu tupate kulijua, tuambie na uhuru wote.
Welcome the servant of God. You talk to us. You tell us every word God is urging you that you may know. Tell us with all the liberty.
Karibu sana, karibu sana.
Welcome so much. Welcome. Amen.
Na wasalimu katika jina kuu la Bwana Yesu.
Amen.
Tunamshukuru Mungu wetu
We thank our God
kwa kutulinda tangu jana
for securing us from yesterday
mpaka ametujalia kuiona jioni ya leo.
till he has enabled us to see this evening.
Rehema zake zimetufunika.
His mercy have covered us.
Haleluya.
Hallelujah.
Yuko aliyetamani kuiona jioni leo hakuiona,
There's one who decided to see this evening, but he never saw it.
maana ana mambo yamemkabili ambayo hayakutarajia,
Because things have distressed him that he never expected. He never expected for them to come upon him.
hakuyatarajia, lakini wewe na mimi tumelindwa, rehema zake zimetuchunga mpaka umetiwa nguvu kuja pamoja.
But you and I have been secured. His mercies have taken care of us till been strengthened to come to the unity.
Haleluya!
Hallelujah.
Kumwambia Bwana Mungu wa
We'll tell the Lord, God of
mwanzilishi, utukuzwe na upewe sifa.
the founder, be glorified and be honored.
Tujalia kuiona jioni njema ya leo,
Enabling us to see this good evening.
yeye ametupa kuiona.
He is the one who has given us to see this evening.
Karibu wewe uliyetiwa nguvu kufika,
For you are strengthened to come here, welcome.
Mungu wa mwanzilishi akubariki sana.
May God of the founder bless you so much.
Kuokoka ni kuchagua.
Salvation is a choice.
Maana alisema nimeweka duniani baraka na laana, mauti na uzima, chagua.
Because they said, I've set in this world death and life, make a choice.
Ni Mungu alisema.
It's God who says so.
Ndio la Mungu linanenwa, wewe uchague utakuwa upande gani.
That's why the word of God is ministered, that to make a choice on which side will you belong to.
Basi ni heri achaguaye mema.
So it's better one who chooses good,
Hata ujapokuwa hujaona mema leo, lakini umechagua njia ya mema, kesho utaona.
though you've not seen good things today, but you've chosen the way to good things, tomorrow you'll see them.
Maana Mungu si dhalimu asahau kazi ya mtu.
Because God is not unjust to forget somebody's work.
Iwe njema hasahau, iwe mbaya hasahau.
Be it good, he doesn't forget. Be it evil, he doesn't forget you.
Hata ukakaa miaka ngapi, lakini una kazi njema, Mungu ataonekana kwako maishani kwa mema.
For how long you stay, but you have good work, God will be seen in your life in good things.
Na ujapokaa miaka ngapi, lakini una kazi mbaya isiyopendeza Mungu, yeye si dhalimu, asahau.
And however you stay long, but you have the work that doesn't please God, he's not unjust to forget.
Tena hivyo hivyo ubaya utakujia, maana apandacho mtu ndio atavuna.
All the same, evil will come upon you. Because what one sows is what he'll reap.
Kwa hivyo muwe watu mliochagua mema.
So be people who have chosen good.
Haleluya.
Hallelujah.
Muwe watu mliochagua mema, kila mmoja na nafsi yake,
Be people who have chosen good. Everybody with his own soul.
kwa sababu Yesu alikuja chini ya jua na anasema atakaye na aje,
Because Jesus came under the sun truly. And he says, whosoever will, let him come.
ni atakaye na aje.
Whosoever will, let him come.
Ndio wakasema sisi tulihubiriwa habari njema kama hao wengine,
That's why they said, we were preached good news like them too.
lakini hawakuingia katika raha hawa,
But they never got to rest
maana hawakuchagua kuamini.
because they never chose to believe.
Haleluya. Ni la kuokoa kweli, lakini walilisikia wakaliacha hapo, hawakulitia kwa matendo.
Hallelujah. It's there to save truly. But they got there and leave it right there. They never put into works.
Walichukulia mhubiri ni kazi yake kuonya, kufundisha, na
They just said, a preacher just said to warn and teach, and left the word right there.
wakaliacha hapo hapo. Haleluya.
Hallelujah.
Lakini walioamini na kutia matendo wanasema sisi tuliingia katika raha sisi, lakini hao hawakuingia, maana walipolisikia hawakuchanganya na imani,
But those who believed and putting into works, the Bible says for us we go to rest. But they never go to rest because when they heard the word, they never mixed with faith.
na ishara zinafuatana na wale waaminio.
And the signs follow those who believe.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi
That is it.
japo kazi ilimalizika tangu kuwekwa msingi wa ulimwengu, lakini anasema hawataingia katika raha yangu
Though the works were finished from the foundation of the world, but he says, he'll never get to my rest for their disbelief.
kwa kutokuamini. So ujaliwe mtu uaminie.
So be able to be one who believes.
Anasema yeye hana upendeleo.
He says, he is no respect of persons.
Aliye mwaminifu kwa kidogo atakuwa mwaminifu kwa vingi kesho.
One who is faithful in the least will be given to be faithful in much tomorrow.
Mimi nilikuwa mwana shule, napewa pocket money.
I was a schoolboy, given the pocket money.
Wakati huo ni 100, 200.
That time it was around 100 or 200 shillings.
Leo naambiwa umalize tamu huko usije hapo.
I'm told the whole time you spend that money in school.
100.
100 shillings.
Haleluya.
Hallelujah.
Kienda kanisani, mhubiri anatangaza kanisa ile ya Mtondia ile,
When I go to church, the preacher is announcing in Mtondia branch,
Mama Mary Kajuma mwenda zako.
Mama Mary Kajma the late.
Haya kanisa wa ndugu makuti ilikuwa saa hiyo hakuna mabati.
Now, brethren, we never had the iron sheets.
Haya inavuja.
It's leaking.
Kila mmoja aliachwa atoe tupate makuti tutengeneze.
Everybody at least to contribute, we have the palm leaves.
Na mimi ni mwanashule humo.
And I was still a schoolboy.
Hiyo 20 nimeipewa.
I was given the 20 shillings
Hiyo 100 nimepewa, tena nimepewa masharti.
or even the 100 shillings with conditions.
Uende ukaitunze mwanangu hii hela.
Go and keep this money in school.
Lakini Nasikia sauti, na wewe toa 20,
But I feel the voice, give 20 shillings yourself.
toa 20 uchange mama.
Give 20 shillings to the church.
Basi 20 wakati huo ilikuwa ni pesa.
So that time, 20 shillings was a lot of money.
Si nikajizoeza mimi.
So I practiced that way.
Shetani akafika mahali akaniambia, wewe unatesa wazazi wako.
The devil got to a point and told me, you are afflicting your parents.
Maana hujapofanya hivyo zinaisha kabla ya wakati wake, narudi tena nyumbani.
Because when you're doing that, the money will be finished before the end of the term.
Lakini kwa kujizoeza hivyo kwa kichache hicho,
But through learning that way, in the little I had,
ninaishi nyumba ya kukodisha.
I'm living in a rental house.
Tumekodisha na vijana wengine wawili wa Malindi.
I had rented with my fellow two guys from Malindi.
Wao ni mataifa hawajaokoka, lakini tulipoishi na wao kwa rumu moja,
They were heathens, not saved. But when I lived with them in one chamber,
tunatembea na wao mpaka baharini kule Bofa, Kilifi,
working with them down to the sea in Bofa,
tunaimba nyimbo za kuokoka na hawajaokoka.
we sing gospel songs. They were not saved that time.
Maana wanajua tukitembea na huyu Rimba naye ameokoka na tufanye kimataifa tutamkosea.
Because they know when we walk with Rimba here, he is saved. When do contrary, will wrong him.
Wakaishi kana kwamba wameokoka na hawajaokoka.
They lived as if they are saved, yet they are not saved.
Maana sikutaka kuchanganya na wao,
Because I never wanted to mix with them.
sikukubali wao wanivute kwao, mimi nikawavuta wao,
I never accepted them to enslave me. I drew them to my side.
na wakaishi kama waongofu kabisa.
And they lived like saved people truly.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi kwa kujizoeza hivyo, siku moja yule mwenye nyumba akaniita.
So through learning that way, one day the landlord called me.
Ni Mungu wa missionary anafanya kazi huyo.
It's God of missionary working that way.
Anasema ukiwa mwaminifu kwa kile kidogo, utapewa kuwa mwaminifu kwa vingi.
He says when you are faithful in the little, you'll be given to be faithful in much.
Wewe wangoja vingi ndio utende kwa Mungu.
You are waiting for plenty and do to God something.
Haleluya.
Hallelujah.
Mmoja yule mwenye nyumba akaniita.
The landlord called me one day.
Ananiambia, Rimba, mimi nataka niwasaidie kodi la nyumba.
He told me, Rimba, I want to help you things to do with rent.
Najua nyinyi watoto wa shule na mna mzigo.
I know you're schoolboys and you have a burden with you.
Naye alikuwa anafanya kazi Municipal Council ya Mombasa.
And he was working in Mombasa Municipal Council.
Sema mimi
He says, for me,
amechelewa kuoa.
he was led to marry
Ameoa Warabai wa
from Rabai here.
sijui Mkapuni, sijui ni wapi.
I don't know Mkapuni.
Nilikuwa nikiwasikia wanataja Mikapuni, Mikapuni, Mikapuni.
I used to hear him mention in Mkapuni village.
Warabai kuna mtaa unaitwa Mkapuni.
In Rabai, there's a village called Mkapuni.
Wana watoto wawili wadogo tu.
He had two young children.
Hata sijui wako nasari vile, mmoja alikuwa wani, mmoja nasari.
One was in standard one, one was in nursery.
Kanaambia mimi nataka msaidie hao watoto wangu hao.
He told me, I want you, you help my children here.
Ni Mungu anafanya mlango huyo.
God is making a way that way.
Tuokolewe deni bili ya nyumba
To be saved from the rental bill
kwa kujizoeza
through learning,
uaminifu na kile kidogo.
faithful in the little you have.
Hata hawa nao wanaokolewa ni mataifa.
My fellow guys were also saved, though they were heathens.
Sasa mkitoka shuleni saa 11, wakati huyo anapika chakula,
So from school at 5, at a time your fellow guys are cooking,
tunapika na kuni, mikorosho tunapanda juu, tunavunja kuni.
we used to cook with firewood. We go pluck the firewood in the trees.
Wanafunzi wenzetu wana mnafanya nini? Tunavunja kuni.
Our fellow students used to see us plucking the firewood.
Uone aibu ya nini? Na wazazi hawana nguvu
We're not ashamed because the parents never had the capacity to give us the jikos or the gas.
ya kutupa majiko ya makaa au ya gas. Kutoka shuleni tumeangusha vitabu, tunaenda kwa mikorosho tunavunja kuni zile zimekauka kwa mikorosho tunaleta.
From school, you put on the books. We go pluck the firewood in the cashew trees.
Akaniambia mkudi jioni, wakati mmoja anapika chakula,
He told me in the evening when one of you is cooking food,
Haya mwingine awe anafundisha hao wanangu, hilo litakuwa ni kodi la nyumba.
now want to be teaching my children here. That will be what that will cater for the rent.
Ni Mungu anafanya njia huyo.
God is making a way that way.
Mungu amwanzisha anafanya njia huyo kutuokoa na deni na kulipa kodi la nyumba.
God of the founder is making a way that way, saving us from paying the rent.
Muwafundishe hawa A B C D E F G.
Teach my children here the alphabetical letters. Okay.
Alphabet muwafundishe.
You teach them the alphabetical letters.
Chakula kikiiva, haya waambieni warudi kwa mama yao.
When the food is ready, tell them to go back to their mother.
Na nyumba ni hiyo moja,
And the house was one,
na rumu nyingi, mwenyewe anaishi humo na familia yake na wapangaji wengine.
so many rooms. One was living the other side with his family and other tenants.
Sasa nikawaambia wenzangu, basi
So I told my fellow guys, there's some relief here.
kuna afueni hapa. Wao hawajui anafanyika kwa nini haya.
They never knew what this is happening for.
Lakini nikajua ni Mungu wa baba missionary mama mwanzilishi amefanya.
But I knew God of the founder father is making a way.
Basi tukitoka kule basi haraka haraka pika pika haraka haraka.
So from there, very fast, cook food.
Mwingine anafundisha hapa.
One is teaching here.
B C D E F G H I J K L M N O P L M N O P Q R S T U V W X Y Z.
Alphabetical letters.
Sijasahau, wazee wanakumbuka.
I've never forgotten, they only remember.
A B C D E F G H I J K L M N O P L M N O P L M N O P shortcuts. L M N O P Q R S T U V W X Y Z. Kodi la nyumba tumelipa. Rahisi karibu na bure.
We've already paid the rent.
Wakati wewe unahangaika, hata unafungiwa kufuli kwa ugumu wako,
At a time you're wondering, you're locked out of your house because of your meanness.
ukifundishwa tolea Mungu asema asi hao wanavyo,
When you're taught giving to God, you say people have money.
wasema wao wana vingi, mimi yangu 20 natolea Mungu, tunanunua makuti.
You say they have a lot with them. My 20 shillings I give to God and buy palm leaves.
Kodi la nyumba tayari A B C D E F G H I J K L M N O P L M N O P Q R S T U V W X Y Z. Endeni kwa mama yenu.
God,
Isha imeisha. Sima imeiva.
the food is ready. Go back to your mother.
Na huyu naye basi anasonga tayari hivyo.
And one is cooking very fast.
Unatamani na wewe uambiwe hivyo na tajiri wako.
Do you desire to be told that way by your boss?
Uwe mwaminifu kwa machache.
Be faithful in the little you have.
Basi tukakaa hiyo mpaka form 4 hatulipi kodi.
So we stayed that way to fourth form without paying rent.
Na mitihani tukapita tena.
And we passed examination all the same.
Wewe umekaa na mataifa wafanya wafuata wanavyoenenda.
You are staying with Gentiles following their way of life.
Tena wataka Mungu afanye kazi na wewe.
Again, you want God to work with you.
Haleluya.
Hallelujah.
Badala ya wewe wao wajifunze kwako dada, ndugu.
Instead of them learning from you, brother or sister, you are learning from them, the Gentiles.
Wewe wajifunza kwao mataifa wana kutukana kwao, kiburi chao,
They are insulting, their pride, okay, the way they beautify themselves.
kujirembesha kwao, wasikia fedheha wewe kutembea kimungu na kuvaa kwa heshima kama mama, kama wasikia kufedheheka.
You feel ashamed walking in a godly way and dressing honorably. You feel dismayed.
Na hakuna saa mtaifa ataiga njia za kuokoka, lakini rahisi mwongofu kuiga kimataifa.
And there's no day a Gentile will copy the ways to salvation. But easy for a saved person to copy from the Gentile way.
Ndio Mungu hatafanya kazi na watu kama
That's why God will never work with such a people.
tukakaa miaka 4 hatulipi kodi.
We stayed for 4 years without paying rent.
Na wakati huo sisi tulikuwa tuko form 2.
That time, I don't know, we were in second form.
Miaka ikaisha.
The years were ended.
Siku nyingine ni moja na hii ni moja.
One day, this one, and what is this?
Na hii ni ngapi? Hii ni mbili.
2.
Moja na moja ni
1 plus 1 is, it's 2.
mbili. Oh, sima imeiva.
Okay then. Is the food ready?
Endeni kwa mama yenu.
Go back to your mother.
Basi. Haleluya.
Hallelujah.
Ndio anasema Mungu wetu.
That's why God says, when you read the book of Jeremiah 10:2,
Ukisoma Yeremia 10:2, msiige njia za mataifa wala msishangae kwa ishara za mbinguni, maana mataifa wao hushangaa.
don't copy the ways of the Gentiles, neither should you be surprised with the signs of.
Ndio leo utaona dunia ni tabu tupu.
That's why the world is full of problems today.
Maana huyo mwongofu huyo mwenyewe kabisa anayejua kuimba na kusifu, lakini ana njia za mataifa ndio.
Because a saved person who knows how to sing and praise, but is copying from the Gentiles.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasikia kufedheheka kuenenda kwa njia za haki,
He felt dismayed walking in the righteous ways,
kuvaa kiheshima.
dressing honorably.
Anasikia anaonekana hana maendeleo.
He feels like, I don't have the progress with me.
Sasa naye anavaa uchi uchi kama hao mataifa.
So he's dressing naked like the Gentile.
Na mtaifa yeye hasikii kufedheheka,
And a Gentile is not ashamed
hata ajione hana maendeleo kwa kuvaa vile anavyovaa, lakini mwongofu yeye ndiye anasikia kufedheheka yeye.
and feel is not trending. But a saved person feels dismayed.
Ndio mtaomba Mungu muone asikii.
That will pray God will never work.
Mwisho mnakuwa pamoja na wao.
Later on, we'll join the Gentiles.
Maana Mungu hana upendeleo.
Because God is not a respecter of persons.
Si dhalimu asahau kazi ya mtu.
He's not unjust to forget somebody's work.
Haleluya.
Hallelujah.
Utangoja Mungu afanye kazi, afanye kazi.
You'll wait for God to work, He'll never work with you.
Hatafanya kazi.
He'll never work.
Afanye.
He won't work.
Tusomee hiyo Yeremia 10:2.
Read for us Jeremiah 10:2.
Bwana asema hivi, msijifunze njia ya mataifa, wala msishangae kwa sababu ya ishara za mbinguni, maana mataifa hushangaa kwa sababu ya ishara hizo.
Thus saith the Lord, learn not the way of the heathen, and be not dismayed at the signs of heaven, for the heathen are dismayed at them.
Msiige njia za mataifa.
Don't learn the way of the Gentiles.
Msiige.
Don't copy them.
Wao hawatamani kuiga njia za kuokoka.
They don't desire to copy from the saved people.
Hata uone mtaifa basi anaimba nyimbo za kimungu, Mungu bongo bongo ya ajabu damu.
You see a Gentile is singing the gospel songs. There's wonderful power in the blood of Jesus.
Lakini rais mwongofu kumuona anaimba mangelepa.
But easy a saved person to sing all the secular songs.
Hallelujah, ni rahisi.
Very easy for a saved person.
Ni shetani anafanya watu wa Mungu wawe kombo kombo hivyo.
And it's the devil making the men of God to be crooked.
Lengo waombe Mungu, Mungu asisikie waseme hazijaiva, kumbe ni wao ndio hawajaiva.
For God not to hear them. For God not to hear them.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mungu hatafanya kazi.
God won't work.
Hafanyi.
He'll never work.
Wale hawachanganyi wale.
They don't mix, the Gentiles.
Hawachanganyi.
They don't mix.
Hawachanganyi.
They don't totally mix.
Hawachanganyi.
They'll never mix.
So ujizoeze kuwa mwaminifu kwa Mungu.
So learn to be faithful in God.
Kujaliwa kuamini la Mungu.
Being able to believe in that of God.
Lakini ndani una kiburi.
But in you're full of pride.
Yale yafundishwayo waenda kinyume waseme wacha ni waone.
What is taught, you're going contrary and daring yourself.
Wanani aone?
Let me see.
Nani aone?
Who to see? No, no, no.
Mungu anasema si dhalimu yeye asahau kazi.
God says it's not unjust.
Aone ni nani?
Who to see you?
Na atakayeona ni wewe, si mwingine.
And whoever will face it is you.
Maana kinasema chua apandacho mtu ndicho atavuna.
The Bible says what one sows is what you'll reap.
Ukipanda haki utavuna haki.
When you sow righteousness, you reap righteousness.
Ukipanda ukarimu utavuna ukarimu.
When you sow kindness, you reap.
Ukipanda haba utavuna haba.
When you sow bountifully, you reap bountifully.
Ndio ni heri yule ajifundishaye kutembea katika njia za haki
It's better now when learning to walk in the righteous ways.
kabisa.
Truly.
Maana uombapo Mungu atafanya.
Because whenever you pray, God will do something.
Na hata ujapojiona uko salama, lakini una njia zisizo za haki,
And though you feel you are safe, but you have unrighteous ways, so that is it.
basi Mungu si dhalimu asahau kazi ya mtu.
God is not unjust to forget somebody's work.
Anasema katika Wagalatia, apandacho mtu ndicho atavuna.
He says in Galatians, what one sows is what he'll reap.
Kipanda ya rohoni utavuna ya rohoni.
When you sow the Spirit, you reap of the Spirit.
Panda ya mwilini utavuna ya mwilini.
When you sow the flesh, you reap corruption.
Nikajizoeza kupanda ya rohoni tangu ni mwana shule.
I learned to sow the Spirit from the school.
Tukakaa miaka 4 hiyo, sijui mitatu, bila kulipa kodi, tukatoka hapo salama
We stayed for 4 years without paying rent and left safely
bila deni la mtu.
without anybody's debt.
Hao nao wakapumzika mataifa wale.
My fellow students also rested.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini mahali mwongofu washinda, ukiondoka pale walio pale hawana amani.
But where you stay as a saved person, you live there, people don't have peace.
Ulioshinda nao ukiondoka pale hawajifunza la kuokoka.
Those you stay with, they don't learn anything.
Hata ni wewe umejifunza ya mataifa.
You are the one learning from the heathens.
Basi utaona mtaifa yeye hana neno,
So you'll see a Gentile is not harmed totally,
maana tayari uko upande wa shetani.
because already he belongs to the side of the devil.
Sasa shetani ampige vita, ampige vita kivipi?
Now the devil to fight him. To fight him how?
Na yeye yuko upande wake.
And he's already belonging to the devil.
Utamwona yuko salama yeye.
He'll be very safe.
Pepo hana vita na watu ambao tayari wanaenda katika njia zake.
The devil is not fighting people who are serving him.
Lakini wewe mwongofu wewe sasa, akuona umesimamia kweli, unatamani kutoka katika utumwa wake, akuona unaweza kumtumikia Mungu, hata akuona umetenda kwa Mungu kitu ambacho si cha kawaida, utaona unainua vita.
But you are a saved person, to see you standing by the truth. You decide to get out of the slavery. To see you thinking to serve God. And to see you doing something to God. Something not usual, the devil will bring fights.
Hata palipo na uharibifu, pasipo na uharibifu utaona kumekuja uharibifu.
Where no destruction, the devil will bring destruction.
Lengo anakuzima usiende.
He's silencing you not to continue doing so.
Ndio kazi ya shetani.
That is the work of the devil here.
Hana vita na wale waendao.
He's not fighting those.
Na wewe ukiamua kwenda kwa njia za mataifa, utaona hata huna neno kabisa.
And when you decide to go to the Gentiles, you'll be very well and healthy.
Umzima na afya yako, waweza kuona huna pingamizi.
No objection your way.
Lakini wewe uamuaye kufuata haki,
But you follow in righteousness,
pepo huinua vita.
the devil will bring fights.
Ndio wengi badala ya kukaza wakati kama huo, anaogopa, analegea.
That's why many, instead of tightening up, they fear and lose.
Mbona tena niharibikiwe hivi?
Why again to be distracted this way?
Wana wa Israeli walipofuatwa na Musa, nimeona Mungu wa baba yetu anaitwa nani?
The Israelites, when they were followed by Moses, I've seen God of our father.
Mimi niko.
Who is he called?
Maana na yeye aliuliza Mungu, sasa unaniambia niwafuate ndugu zangu kule Misri, niwaambie Mungu amenituma.
Because he asked God. Now you're telling me, I follow my brethren in Egypt
Wataniuliza jina lake ni nani huyo Mungu wa baba yetu?
and tell them God has sent me. They'll question that to God.
Mungu awaambia Musa, mwambie mimi niko ambaye niko, ndimi nimekutuma.
God said, tell them I am.
Akawaambia mimi niko amenituma.
He said, I am has sent me.
Mimi niko ambaye niko.
I am whom I am.
Hata hapa yuko tunavyoongea.
Right now he's together with us as we speak here.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana anaitwa mimi niko.
Because it's called I am.
Ndio jina lake.
That is his name.
Haleluya.
Hallelujah. So,
Kwa hivyo naenda kwa Farao nimwambie atupe ruhusa safari ya siku 3 tukaabudu Mungu wetu.
I'm going to Pharaoh.
3 days.
I tell him that we have a chance for 3 days to go and worship our God. What?
Alipoenda kuchokoza amechokoza nyuki.
He went and confronted the bees.
Ni nini? Musa anaomba safari, waende safari ya siku 3 kuomba Mungu.
What is it? Moses is asking the tribe for 3 days and worship their God.
Yaani waende kuomba Mungu.
So they go and worship their God.
Yaani wamepata ufahamu wao kwamba wako utumwani sasa wako.
So they've got the know-how that they are in bondage.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio akasema Sasa shetani alipoona wamefahamu kweli sasa, hata kumbe tuko utumwani, tuna Mungu wa baba zetu ambaye alituahidia nchi ya Kanaani.
Now he said, so then, when the devil saw they've known the truth now, so we are in bondage. We have the God of our fathers who promised us the land of Canaan.
Kumbe hata hizi kazi si haki yetu, tuko utumwani.
So the works we do is not our right here. We are in bondage.
Basi
That is it then.
Farao alipoona wameifahamu kweli, hata wanatamani sasa kutoka nchi hiyo waende nchi walioahidiwa, alisema sasa
When Pharaoh realized they've known the truth, they decided to leave Egypt and go to Canaan. He said now,
walikuwa wakanyaga matofali, nyasi zimewekwa store,
they used to prepare bricks. The grass is full in the store.
michele ikivunwa na
When the rice is harvested,
nyasi zote zinakatwa zinawekwa store.
all the grass is cut and put in the store.
Maana matofali udongo ni uchanganywa na nyasi.
Because normally you have to make the mud with some grass.
Ikawa mtu asubuhi ni uende kwa store upewe kiwango cha nyasi na namba ya matofali ambayo imetengwa kila mmoja atengeneze.
In the morning, go to the store, you're given your grass and the number of bricks everybody to prepare per day.
Farao akasema uongezee kazi ngumu.
Pharaoh said, tighten up the assignment.
Akasema ninyi wasimamizi, hawa watu wameanza kuwa wavivu sasa, ati wanaomba kwenda kuabudu Mungu wao.
He said, you leaders, these people are lazy right now. They are asking to go and worship their God.
Kazi ngumu, kazi ngumu.
Tighten the works. Tighten them.
Namba ya matofali ile ile tena, msiwape nyasi zangu za store.
The number of the blocks the same. Don't give them my grass in the store.
Mtu asubuhi aende shambani akakate nyasi, namba ya matofali msipunguze.
Want to go to the field and cut the grass. And don't reduce the number of the bricks.
Na mtu asipomaliza kesho arudie hii tena, aanze tena ingine.
And if one doesn't finish, he should repeat the following day.
Wacha waanze kulia sasa.
They started crying now.
Musa, umetuletea nini wewe?
Moses, what have you brought unto us?
Lakini Musa hakukata tamaa.
But Moses never despaired.
Ndio leo pepo anapokuona unang'ang'ana kutaka kupona kwa imani na njia ziko za duniani, naye anakazana naye.
That's why today, whenever the devil sees you, you want to be healed by faith. And the ways are there in the world. He'll also tighten his way.
Utaona anakazanati kabisa.
He'll tighten up the nut.
Na si kwamba Mungu hakusikia.
It doesn't mean God never heard you.
Shetani ana vita na watu wanaotafuta Mungu, lakini wale walio katika njia za mataifa ndio utaona hata ni kama wanastawi kabisa, maana afanye vita na wao,
The devil is fighting people who see God. But those who belong in the Gentile way, as if they established very well. Because for the devil to fight them, and they already serve the devil all the time.
na wao ni washirika wake, ni wafuasi wake.
They are his followers.
Ufalme hauwezi kujifitini wenyewe.
The kingdom can't fight itself.
Ndio wengi kwa kukosa maarifa mnatamani hali za mataifa.
For many lacking the know-how, you decide the ways of the Gentiles.
Mbona wanaenda vile tena wako sawa?
Why are they moving that way and established?
Hawapigwi vita wao.
They are not fought by anybody.
Shetani hawapigeje vita na ni wafuasi wake.
How will the devil fight them? Yet they follow him, the devil.
Lakini wewe, haleluya,
But for you now, hallelujah.
ndio mjue hilo.
That's why you should know that.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna vita kuja, maana ni shetani ameviinua kwa sababu anakuona unatafuta Mungu.
There are fights coming because the devil sprang them up. Because he's seeing you seeking God.
Sasa unani wewe unayeng'ang'ana kutoka utumwa, katika chama changu, katika utumwani?
Now who are you? Getting out of my party of bondage here.
Na kuna vita kuja, maana umeendea njia zisizo za haki na Mungu anakupenda.
And there are fights coming because you've gone to the righteous, unrighteous way.
Ni Mungu anakurudi sasa.
God is reproving you now.
Kwa hivyo msiogope vita.
So don't fear the fights.
Vita vimekuja, kaa chini, angalia.
When they come down, look around.
Je, ni Mungu ananitafuta kurudi kwa njia, nimekosa njia?
Is it God seeking me to return back unto him?
Au ni vita shetani ameinua ili kunizima nisiendelee na hii kweli, niache kweli ya Mungu?
Or maybe the devil has brought the fight to silence me not to continue to walk in the righteousness. I forsake the truth of God here.
Simama hapo hapo, timiza la Mungu hilo hilo.
Stand right there. Fulfill of God all the same.
Kesho Mungu ataonekana maishani.
Tomorrow, God will be seen in your life.
Ndio mimi niliona vita vingi hapa.
I saw a lot of fights in me.
Nimeamua kufuata Mungu wa baba missionary.
I had decided to follow God of missionary.
Na nimesema dunia ni basi, kama watimei.
And I said it's enough for the world. Liwalo na liwe.
Uzima wangu ni kwa Yesu, mimi na nyumba yangu.
My life from Jesus, I with my house.
Ndio kuliinuka vita kweli kweli, vita kweli.
Now fights came truly to my house.
Mwana akizaliwa anafika mahali
When the child is born, it gets to a point very weak.
Mama akaja akasema, mwanangu toka hapa Mariakani rudi nyumbani.
My mother came and said, my son, leave Mariakani, come back to the village.
Misiba ikaja.
Miseries came unto me.
Akaniambia rudi nyumbani.
She told me, go back home.
Hapa kwako, hapa kwa nyumba kako hapa kamewekwa uchawi hapa.
In your house here, there's something like sorcery.
Nikamwambia mama niache.
I told Mama, leave me.
Maana wakati huo alikuwa hajaamini Mungu.
Because that time she had not believed in God.
Hata huko kwetu ulituzaa wengi na tukabaki wachache.
In our village, you begat many of us, and we remained very few of us.
Niache hapa.
Leave me right here.
Mungu yuko ataniokoa.
God is there, he saved me.
Mimi nasema mimi sikuomba mwana.
I say I never.
Mungu aliyenipa watoto ni Mungu alinipa.
It's God who gave me the children.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni baraka kwa Mungu, na baraka za Mungu zinatajirisha, hazilete huzuni.
It's a blessing from God. And God's blessings enrich.
Mungu nisamehe, uniokoe.
God forgive me and save me.
Najua haya yananipata kwa dhambi zangu.
I know this come upon me because of my sins, my bitterness to my parents.
Chungu wangu kwa wazazi, unisamehe Mungu.
Forgive me, God.
Lakini kwa njia nyingine ilikuwa ni pepo ananizima.
But in one way, the devil was silencing me.
Tabu, niliona tabu.
I saw problems.
Maisha ya ndoa ya tabu.
Very difficult life in marriage.
Tumeoana ni wiki moja, ni kama tumeishi mwaka.
We married each other. Only 1 week, like we've lived for the whole year.
Kila mmoja amechoka na mwenzake.
Everybody started with this fellow.
Tumeanza na tabu tu.
We started with problems and problems.
Lakini Mungu akatupa kumungoja yeye.
But God gave us to be patient.
Ukimwangalia mwenzako naye anatumaini kwa Mungu.
When you look at your partner, he's hoping in God too.
Haleluya.
Hallelujah.
Naye amesimama ngangari na akasema basi.
She's also very firm and resilient.
Mungu wa mwanzilishi
God of the founder
hakutuacha.
never left us.
Tukaona dhiki zile na tabu zile na masumbufu yale, baada ya miaka tukaona amani huu.
We saw those miseries and those problems and a lot of suffering. After years, we saw peace coming.
Haleluya.
Hallelujah.
Manyonge yale, manyonge yale kwa watotoni tukaona.
The infirmities and to our children, we rested.
Nikajua
I knew
shetani yuko na dhambi iko.
the devil is there and sin is also there.
Kwa hivyo mjue hilo kabisa.
So you should know that very well.
Vita viko.
Fights are there.
Sasa pepo
So the devil
hupiga vita mtu, au vita huja maishani mwako, maybe umeenda kando na Mungu,
normally fights one, or maybe fights come to your life. Maybe you've gone contrary to God,
au ni kwa sababu shetani
or because the devil
anataka uachilie
wants you to let it go.
kuomba Mungu, uachilie kutafuta Mungu, uachilie.
You stop praying to God and stop seeking God.
Ni nani wewe unaitafuta kufanikiwa kwa Mungu kwa njia ya kumtolea zaka na shukurani na nini?
Who are you seeking to prosper?
Kama nani?
Like who?
Wataka uhuru utoke utumwani wa umasikini, utaona nainua vita.
You want the freedom and get out of poverty. He'll bring the fight.
Hata uone kazi zinaharibika, upungufu waja, kazini ni matisho, mifugo ina matisho.
Till you see the works are destructed, shortage is coming, at work is scary, the herds are dying.
Simama kwa la Mungu hilo hilo.
Stand in the very word of God.
Kesho utaona Mungu anakutetea.
Tomorrow you'll see God vindicating for you.
Ndio Shadraka, Meshaki na Abednego, sanamu imeundwa ya mfalme ya dhahabu ndefu, wakaambiwa filimbi na mazeze na vinanda vinapopigwa kila mmoja apige magoti kwa sanamu.
Shadrach, Meshach, and Abednego. The idol of the king was made, a golden statue. They were told, should anything play, everybody to bow down.
Na mawaziri wamejua kuna watu watatu hapa waliongangari kwa Mungu wao.
And the ministers knew there are three people here who are very firm in their God.
Sasa wakasema mfalme, mtu ambaye hatafanya hivyo, tanuru ya moto, na akaweka sahihi, ndio
Now they said, one who won't do so will be taken to the furnace of fire. He signed down yes. Okay.
akaambiwa basi sasa wako watu watatu humu, nani mawaziri wako hivyo hivyo, lakini hao firimbi ikipigwa hawaonekani kupiga magoti hapo.
Now they were told now, there are three people here. These are your ministers the same. But for them, when the whistle is blown, they are not seen bowing down.
Wanaomba Mungu wao wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Yakobo.
They are praying upon their God of Abraham, Isaac, and Jacob.
Ni nani huyo?
Who is he?
Meshaka yule waziri wako na Shadraka na Abednego.
Meshach, your minister, Shadrach, and Abednego. Okay?
Hebu waiteni hapa.
Call them here.
Mnasemaje nini?
What do you say here?
Sisi hatuwezi.
We can't do that.
Utatusamehe.
Forgive us.
Ati utatusamehe, hatuwezi kusujudia hii sanamu yako.
What do you mean? You'll forgive us. We can't do that. Worshipping the idol here.
Tuna Mungu wetu wa baba yetu Ibrahim na Isaka na Yakobo.
We have the God of our father, Abraham, Isaac, and Jacob.
Mwasemaje?
What do you say?
Hivyo tumesema ndio hivyo.
What you've said is the case as it is.
Hiyo tanuru iongezwe mara 7 vile inavyowaka tayari itosha tena 7 times.
The furnace to be doubled. How it's burning 7 times more.
Haya, tarumbeta ipigwe sasa.
Okay then. Now the trumpet to be blown.
Akaona wenyewe hawakupiga magoti.
He saw them not kneeling down.
Okay.
Okay.
Akachagua majemedari wale wenye nguvu zote.
He chose the very strong commanders.
Hata akikushika mkono hivyo na kuinua na mkono mmoja.
He can even lift you with one hand.
Utatapatapa huko juu na miguu, huendi mahali.
You'll go wander there, he has lifted you.
Amekurusha kwa tanuru.
Then he'll throw you to the furnace.
Kinasema sio hao waliowarusha walikufa.
The Bible says those thrown died.
Hao hao waliochaguliwa ni wale wenye ndigi.
The same who were chosen were the strong people.
Lakini waliwarusha kweli, wao ndio walikufa na joto.
But they threw those who died because of heat.
Lakini mfalme alipoangalia huko ndani ya tanuru, sijui kama alikuwa wapi yeye, hakuungua.
But when the king looked in the furnace, I don't know where he was. He never suffered.
Alikuwa salama yeye.
He was very safe. Okay.
Pengine alikuwa na CCTV anaangalia.
Maybe he had the CCTV watching all this.
Mbona hata badala ya watatu wako wanne?
Why, instead of three, there are four now?
Tena wao wanne anametameta.
The fourth one is so glittery.
Hata wanaimba imo nguvu humo ndani.
In fact, they are singing there's power in wonderful power. Okay.
Kumekuja mtu amewatetea.
Someone has come to defend them.
Mungu wao amewatetea.
Their God has defended them.
Mungu wao amewatetea.
Their God has defended them.
So Mungu wetu ana utetezi.
So our God defends.
Ana utetezi.
Our God defends.
Mungu wetu ana utetezi.
Our God defends.
Wa Ibrahim, Isaka na Jacob ana utetezi.
God of Abraham, Isaac, and Jacob defends.
Yesu Kristo atakutetea unaposimamia kweli ya Mungu.
Jesus Christ will defend you when you defend the truth.
Hallelujah.
Hallelujah.
Anapokuona umesimama kweli,
Whenever he sees you resilient,
tetezi huko kwa Mungu.
he'll vindicate for you.
Akasema tokeni, tokeni.
He said, come out.
Wakatoka, hawana madhara wala harufu ya moto.
They came out, no any smell of the salt.
Majoho yao ni mazima hata
They are very well with their garments. Okay.
sema kutoka leo
He said, from today, the whole world, God is off Shadrach, Meshach, and Abednego.
na dunia nzima nchi yangu Mungu ni wa Shadraka, Meshaki na Abednego.
Okay.
Na mtu nikimwona anaabudu Mungu mwingine,
And should I see anyone worshiping any other god, he'll be thrown to this furnace.
huyo ndiye atatupa pale tanuru ya moto. Nchi ikaokoka.
The land will say,
Wewe nchi yako hii isiyookoka hii.
your land is not saved here.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana wafuliza katika mabaya, njia za mataifa ndio unazifurahia.
Because you're ending in evil. You are copying the Gentiles.
Ile kweli ni chukizo kwako, onyo la kweli kwako ni chukizo.
The truth you offended with. The truth you offended with.
Mungu hatafanya kazi.
God will never work.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu hatafanya kazi.
God will never work.
Hafanyi kazi.
He'll never work.
Ndio vijana wanaoa, wasichana wanaolewa.
That's why boys and girls get to marriage.
Kinasema unapoacha baba na mama, uambatane na mume na mke,
It says when you forsake your father and your mother, you cleave to a husband,
mkae kitu kimoja.
stay as one.
Ulipokuwa kijana, ulipokuwa msichana, ulikuwa na uhuru.
When you're a boy or a girl, you had the liberty and the freedom.
Waweza enda kwa wasichana wenzako uongee mpaka saa 8 za usiku, mpaka saa 5, mpaka saa 6.
You could go to your friends and talk the whole night
Maana mama yuko anapika, anafanya nini?
because your mother is there cooking and doing everything.
Urudi saa 6.
When you come back at midnight, you are married again with the same conduct in life.
Umeolewa tena na mwenendo huo huo tena. Unaweza ondoka uende kwa majirani uongee kwamba kuna mume anataka kupikiwa, hilo halimo tena.
You can leave, go to your neighbor's talk, at least valuing your husband, you still have your own conduct at first.
Bado una mwenendo wako ule ule wa kwanza ule. Ukishaolewa umefungwa kamba sasa.
Once you're married, you're bound now.
Uko free kama pale kwanza.
You're not free as at first.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukijana ulikuwa hujaoa, hujaoa.
You are a boy, not married.
Ulikuwa una uhuru, unaweza tembea wapi?
You had the freedom to walk around.
Uje saa 5 za usiku nyumbani, mama atakufungulia.
Come late at night, your mother will open for you.
Ukishaoa sasa umefungwa kamba.
Once you marry, now you're bound.
Huna uhuru huo tena.
You don't have that freedom anymore.
Uwa mwingine.
You are belonging to someone else.
Kila ulifanyalo ni kwa ajili ya mwingine ajengwe.
All you do for the sake of someone else to be edified.
Ndio waweza kuona vile vinatokezea katikati ya watu walioa katika miji, maana
That's why you can see fights coming in marriage, in homes, because
ubaba, umama, undugu, udada bado na mienendo yake yale yale ya kule kwenu tangu ujana.
your father or mother, a brother or sister, you still have your first conduct.
Haleluya.
Hallelujah.
Msichana akiamua kuolewa huwa ameamua kuolewa.
Once a girl decides to be married, that is it.
Hakuja kwako kwa sababu wale vinono.
She never came to you to eat fat things.
Ana vinono alivyovifuata ni mulume mume.
She followed a man.
Anakupigia simu maana umechelewa nje huko. We ndugu, mbona ni saa 3 hujafika?
She's calling you because you are late from outside.
Kwani una shida gani?
Why? It's already at 9, you've not come.
Si nimekuachia mboga na sukari, kwani kuna upungufu kwani?
I've given you the radish and the sugar.
Alifuata sukari na mboga. Huko kwao alikuwa hali.
Did she come for the radish and wasn't she eating the home?
Huko huko kwa mikahawa mpaka saa 5 mpaka saa 6.
You are just in the restaurants too late at night.
Sima imepikwa mpaka ipoe.
The food is cooling at home.
Ukiingia na ni mwenendo uliokuwa nao tangu zamani hizo.
When you come in, and this is a conduct you ate at first.
Hujakuwa kiumbe kipi?
You are not yet a new creature.
Alifuata samaki hapa kwako.
Did she follow the fish in your home?
Huko kwako kwao alikuwa hali samaki.
Wasn't she eating the fish in their home?
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Sasa
Now,
ndio Paulo akasema, tazama mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu ya kale yamepita, yamekuwa.
that's why Paul said when one is Jesus Christ, the old is past, it has become new now.
Umeolewa, lazima ujue sasa umekuwa mke, si wewe yule tena.
You are married, you should know you are a woman to somebody.
Misemo yako ibadilike.
Your conduct to change.
Matamshi yako uyatengeneze.
Your utterances, you measure them.
Usiwe na misemo kama ile ulikuwa ukiishi nayo na wasichana wenzako, na
Don't have the utterance like you had at first.
ulikuwa ukijitunza huko na kujilinda na misemo ya kutotambua wavulana, maana ni hali yako hiyo.
You could speak anything because that was it.
Sasa huyu ni mulume huyu sasa anataka kusikizwa na kutiwa na
Now this is a husband. He ought to be obeyed and listened to.
unajifunza sasa.
You learn from there.
Haleluya.
Hallelujah.
Lolote ulifanyalo walifanya kwa furaha ya huyu mtu.
Whatever you do for the joy of this man here.
Huenendi kama kwanza, ndio amani itakuja.
You don't work as at first. That's when peace will come here.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini mimi wasema mimi sijui ni wa Rift Valley, mimi ni wa Arsenal, sijui mimi ni wa Ambassador.
But you say for me, I don't know, I come from Rift Valley. I belong to Arsenal. I don't know, I belong to this party.
Timu hiyo hainipiti.
That team I must watch.
Sasa unakaa kwa TV mpaka saa 7 za usiku.
So you stay watching too late at night.
Haleluya.
Hallelujah.
Kivipi?
How does that happen?
Sima tangu iko moto mpaka ipoe vu.
The food to cool down all that time.
Alafu ukija nipashie moto, pasha mwenyewe.
Then when you come, warm for me, you warm yourself.
Oh, amenijibu kijeuri.
I know you're answering me arrogantly.
Saa 8 za usiku ndio wataka upashiwe moto, hata jiko limekufa moto
Two at night, you want the food to be warm for you.
na hakuna gasi.
And no gas in the house.
Sasa mtu aingie tena kuwasha moto mpaka saa 12 itafika mko macho.
Now want to go again, prepare the firewood.
Ni nini?
6 will be there, you are still awake.
Hiyo sima ya jioni unaila saa 11.
The evening food you are eating the following day in the morning.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Ashi.
Okay.
Ndio nikawaambia,
That's what I told you. No.
mjifunze maneno ya Mungu.
Learn the godly way.
Tusomee
Read for us
Zaburi 73.
Psalms 73.
Ndio mkiona mtu
When you see one
amekimbilia
is
kutafuta usalama,
refuging to seek peace,
usiingilie haraka.
don't intervene easily.
Ukaambiwa mengi ya ndani, huwezi kumuokoa.
Should you be told the in hidden, you can't save him.
Haleluya.
Hallelujah.
Huwa mtu anatafuta amani ya roho yake.
Normally one is seeking for the peace for his own soul.
Ni ndugu, ni dada, ametafuta amani ya roho yake.
Be it a brother or sister, seeking the peace of his own soul.
Haleluya.
Hallelujah.
Anatafuta amani ya roho yake.
Seeking the peace for his own soul.
Na mtu akikubali kufundishwa na kufundishika,
And if one accepts to be taught, he shall be saved.
anaokoka. Anaokoka.
He shall be saved.
Mtu akioa amechoka kutembea huko nje huko na kukesha vilabuni.
When one marries, he is tired of walking around in the streets in the village.
Anajua nimeoa mke.
He knows I have a woman now.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya, wewe uko humo ndani ya nyumba unaishi kama mwanaume.
Now you are in the house. You live as a man.
Ngangari zako ulizokuwa nazo huko tangu kwenu msichana unazo tena hapa hapa.
All the vigorousness you had from your home, you come with it to your home.
Hasha.
Okay.
Mtu anafika mahali anachoka.
One will get a point and feel tired.
Nilioa mume mwenzangu au ni mke?
Did I marry a woman or my fellow man here?
Aliamua dunia ni basi, nataka nitulie.
He decided it's enough for the world. I want to be settled.
Na wewe huna misemo ya kutuliza,
And you don't have the utterances to settle him down.
huna misemo ya kutia amani,
You don't have the utterances to give him peace.
tena wataka uheshimiwe, upendwe,
Again, you want to be honored and loved.
sivyo?
That's not the case.
Tusomee hapa Zaburi 73
Read for us. Psalm 73.
mpaka 3.
Mungu ni mwema kwa Israeli, kwa hao walio safi mioyo yao. Nami miguu yangu ilikuwa karibu na kupotoka, hatua zangu zilikuwa karibu na kuteleza. Maana naliwaonea wivu wenye kujivuna, nilipoiona hali ya amani ya wasio haki.
Basi wacha hapo.
Truly God is good to Israel, even to such as are of a clean heart. But as for me, my feet were almost gone, my steps had well nigh slipped. For I was envious at the foolish when I saw the prosperity of the wicked.
Nataka tuangalie sana hapo kuanzia pili hapo.
I want us to study from verse 2.
Anasema miguu yangu ilikuwa karibu na kupotoka,
He said, my feet were almost to slip off.
hatua zangu zilikuwa karibu na kuteleza, maana naliwaonea wivu wenye kujivuna,
My steps were almost to be slipped off because I was envious to the wicked
nilipoiona hali ya amani ya wasio haki.
when I saw the peace of the unrighteous. Okay.
Anamaanisha nini hapo Daudi?
What does it mean here?
Nilikuwa karibu na kupotoka miguu yangu,
I was almost to go wrong.
hatua zangu zilikuwa karibu na kuteleza,
My steps were almost to slip off
kwa sababu niliona wasio haki
because I saw those not righteous,
ni kama wanafanana watu wenye amani, hata mienendo yao nikaiiga, maana hawana madhara, wanakufanikiwa katika njia zao.
they sounded to be having peace. They are man of life. I copied because they don't have any destruction with them. They've prospered in their ways.
Tasema basi hii mwongofu na faida gani?
Then you say, what does it mean to be saved?
Kusema nashikilia kutoa sijui zaka sijui nini ndio njia ya baraka.
Saying I'm giving tithe, waiting for blessings here.
Mbona hawa hawafuati njia yetu na wanafanikiwa?
Why don't they follow that way and prosper in life?
Kwa uongo wao wanapata mali, kwa uongo wao wanavuka kwa shida zao,
In their life, they get the wealth. Deceitfully, they come across their problems.
hawana maumivu, hawana madhara.
They don't have any destruction with them. They don't have any injuries with them.
Shetani hawapigeje vita na ni wafuasi wake?
How will the devil fight them? And these are the followers of the devil.
Haleluya!
Hallelujah.
Afanyeje vita na wao?
How will the devil fight them?
Mungu naye anawangoja angawa wamrudie.
God is also waiting for them. At least they return unto God.
Na usijue ya kwamba si kwamba Mungu haoni katika njia zao hizo, lakini Mungu anawangoja.
And not knowing that. It doesn't mean God is not seeing all this. But God is so persevering.
Mungu ni mvumilivu sana, lakini akifika mwisho
But when it gets to the end,
sasa hasira yake inawaka.
now his wrath will burn down.
Ndio msoe watu wa kutamani maisha ya wasio haki, ijapo mtaona wametulia, ijapo wanaonekana kama wako salama kwa njia zao wanazozitembea, mienendo yao wanayoienenda isiyo ya haki, hawana madhara,
Don't be people who desire the life of the unrighteous. Though you see them settled, though they sound to be safe, in the ways they're walking in, their man of life they're moving in, that are not righteous, they don't have any injury with them.
wanaonekana wako salama.
It sounds they are safe and well.
Hawako salama, maana wafanyayo ni chukizo kwa Mungu.
They are not safe. Because what they do is abomination to God.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata wewe waweza kusema basi mimi kule kujifanya nashikilia kweli kumenifaidi nini?
You can say, now for me, pretending I'm defending the truth, what does it benefit me with?
Maana jirani anaendelea na biashara.
Because your neighbor is moving well with the business.
Wewe una mtaji wewe.
Don't you have the capital with you?
Mliokoka ninyi waaminifu.
You are saved for you. You are faithful.
Pesa zimejaa duniani humu.
The money is full in the world here.
Si unikopeshe kukopesha?
Why don't you lend me some?
Mimi nilianza biashara si kwamba nilikopeshwa mimi.
I can't lend you some money.
Wewe wangoja kukopeshwa wewe.
You are waiting to be given.
Wangoja tu kukopeshwa.
You are waiting to be lended money.
Nani atakupa pesa yako yake bure bure?
Who will give you his own money?
Bure bure tu akupe pesa yake.
Just easily to give you his money. Okay.
Hata utamuelewa huyu.
You will understand him truly here.
Hivi ulivyoweza kukosa pesa ukatoka pale barabarani.
Right now, as you are, you can go out there without money.
Hata utasikia kweli na ni kweli.
You will feel it's very true here.
Mimi najifanya mwaminifu.
I pretend so honest here.
Wa.
Okay.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio anasema niliteleza nikapotoka, maana niliwaona wasio haki,
That's why he says, I slipped off and crooked because I saw the unrighteous,
ijapo hawana haki, niliwaonea wivu.
though they were not right, I was envious unto them.
Wana kiburi cha kujivunia njia zao zisizo za haki, kana kwamba wafanyao ni mema na si haki.
They had the pride and proud of their unrighteous ways, as if what they are doing is good and it's not right.
Hukumu yao ni kesho.
Their judgment will come in future.
Wewe unawaiga, basi waweza kuiga, lakini ujione uko salama, lakini huko salama.
You are copying them. So you can copy feeling yourself safe, yet you're not safe.
Haleluya,
Hallelujah.
uko salama.
You are not safe.
Ndio msiige njia za mataifa,
That's why don't copy the ways of the heathens.
msiwaonee heri ijapokuwa wako salama, hawana maumivu, wanaonekana hawana madhara.
Don't see them better as if there's no destruction with them. They sound to be very well.
Kwa vile wewe waona pingamizi katika njia zako.
Because you see obstacles on your way.
Kila wakati shetani huinua pingamizi nyingi kwa Wakristo, watu wa mchao Mungu.
Every time the devil will bring obstacles to people who fear God.
Pepo kila wakati ana vita na watu wa mchao Mungu.
The devil every time is fighting people who worship God.
Sasa ukitaka uwe salama, apige vita hivyo, lakini wewe simama upande wa Mungu kutafuta amani na watu.
So if you want to be saved, let him fight you, but you stand on the side of God, seeking peace with all.
Kwa uchache wako ujifunze kuwa mwaminifu.
With the little you have, learn to be faithful.
Yeye akupige vita hivyo kweli, afanye njia hizi ziwe ngumu, lakini pamoja na ugumu wa maisha huo ujifunze kuwa mwaminifu hivyo hivyo.
Let him fight you that way and stop your ways. But together with the difficulties, be faithful all the same.
Kesho utaona Mungu anaonekana, hata kuacha
Tomorrow, see God working with you. He'll not forsake you.
ataonekana kabisa.
He'll be seen surely.
Maana kutoka siku za Yohana Mbatizaji mpaka kesho,
Because from the days of John the Baptist to the future, the Bible says,
kinasema chuo, wanaopata ufalme wa mbinguni ni wale wenye nguvu.
those inheriting the kingdom of heaven are those who are strong with faith.
Nguvu maana yake ni wenye imani, wenye imani,
Those with faith.
wadumuo katika kweli ya Mungu.
Those who endure in the truth of God.
Hata shetani alete hali ngumu namna gani, wanasimama upande wa Mungu.
The devil to bring complications in life, they'll be on the side of God.
Hao ndio ukisoma Biblia ndio walioshinda kwa kuvumilia, wakaingia katika raha.
Those are the ones who overcame long suffering and getting to rest.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa subira wakaingia katika baraka za Mungu.
With patience, they go to blessings.
Msiwe watu wa kuiga njia za Mungu.
Don't be people who copy the heathens.
Shetani ana vita na watu
The devil is fighting people
wakirio Yesu ni Bwana.
who confess Jesus is the Lord.
Mimi nashukuru Mungu wa mwanzilishi aliyenitia nguvu.
I really thank God of the founder.
Ni Mungu alinitia nguvu.
It's God who strengthened me.
Na mama yule kwa kweli tulifikia hali hata angefunganya akaenda kwa hali ngumu ya maisha, hali ngumu ya magonjwa, tabu nyumbani, sisi wenyewe, watoto, kila kona, nyumba umzizimo.
And that mother truly, I got to a point, she would have packed and leave. Difficulties in life, difficult sicknesses, problems at home, ourselves, our children, every end. The house is full of swampiness.
Lakini nikimsikiliza,
But when I listen to my wife,
angaa nisomee, wewe ulisema ulipita mitihani, si uende utafute kazi.
at least to lecture me, go seek employment.
Nami wakati wa barua ya uchumba niliandika.
From the engagement letter I wrote,
Niliandika kwanza, akasema ndio.
at first she said yes.
Siku hiyo moja ilienda tena ikarudi tayari imejibiwa. Oh, ah.
The same day she answered back to me. Okay.
Sasa nikakaa tena. Okay.
Now I sat down again and wrote.
Mimi
For me,
nimekataa kazi ya kuandikwa, nimejitoa kuhubiri.
I don't want to be employed, I'm preaching.
Na mhubiri hulala hata kwa simiti, hata kwa matope.
And the preacher will sleep on the floor, even in the muddy stuff.
Niko tayari mimi kulala, mradi sijafikia hilo godoro,
So long as I don't have the mattress, I'm ready to sleep on that.
sijafikia hilo jiwe la permanent, sijafikia kule kula vinono.
I don't have the permanent house with me. I don't have the good food with me.
Je, utakubali maisha haya?
Will you accept this life?
Sije ukanisumbua.
Lest you bother me tomorrow.
Amejibu kweli, lakini nikaandika ya pili tena.
She answered, but I wrote the second letter.
Pengine yeye amesahau.
Maybe she has forgotten.
Nikaandika ya pili.
I wrote the second letter.
Si ile ndio tayari haya uchumba uende mbele, uende mbele wapi?
Not only yet the engagement to continue. Why? Another letter here.
Sasa naandika mimi ni nani?
Now I'm writing my own status.
Nilisomeshwa nikapita mtihani yote.
I was taken to school. I passed examinations.
Hata nikaitwa huko MTC Nairobi nisomee udaktari.
I was called to MTC Nairobi.
Nikaacha.
I left that.
Nikaitwa Embu huko nisomee niwe engineer wa agriculture.
I was called to Embu, agricultural engineer.
Nikasikia hapana.
I felt no for that.
Sijui nikaitwa wapi tena.
I was called somewhere else.
Huko kwetu naitwa mjinga sina maana.
I'm called stupid in our village.
Nimekubali kula sukuma haina kimbo,
I've accepted to eat kales without cooking oil, no onions.
haina kitunguu. Je, utakubali maisha haya?
Will you concur with this?
Na ngoja barua ya pili sasa.
I was waiting for the second letter.
Akaleta barua akasema ndio haya yote, hata mimi nani?
She answered yes.
Oho.
Okay.
Haya sasa wazee waende kuongea mahali sasa.
Now the elders to go and dialogue about the dowry.
Basi kwani ni wapi? Na ni hapa uso na mpoa na mdomo tayari hapa.
It was just nearby. The homes were nearby.
Yalimalizwa hapa hapa tayari hapa.
The homes were just neighboring.
Oh.
Okay?
Hiyo barua niliweka, yeye hakujua, niliweka sanduku.
I kept the letter. She never knew, but the second letter,
Hiyo ya pili hiyo niliweka paka misukosuko yote, misukosuko yote.
I kept it all through my life.
Mimi naangalia tu. Na ngoja aniketishe anisomee siku moja.
I was waiting for her to lecture me one day.
Wewe mjinga gani ujitoe kwa kazi isiyo na mshahara isiyo?
You are so stupid, preaching here, no employment.
Niichomoe, nisome.
Then I pick out my and read to her.
Nilikaa nayo
I stayed with that letter.
misukosuko yote, tabu zote, iko hapo kwa sanduku, nimeificha
All the problems, the hurdles in life. I had hidden my letter very well.
Basi ngoja ndio.
Okay then.
Nashukuru Mungu hakuna siku alinisomea.
I thank God there's no day she lectured me.
Hakuna siku alinisomea.
No day she lectured me.
Hata yeye ndiye ananisomea yeye kwanza. Kama nimeenda lunch, chakula cha mchana, tumetoka kazi hapa.
If I go for lunch, after work I go for lunch,
Nimeshika hama hivi, maana hizo tabu ni nyingi.
I'm there because of the problems in the morning.
Saa 8 imefika, ananiambia saa 8 imefika, unangoja nini?
Already two. She tells me it's late. What are you waiting for?
Ufanye kupigiwa simu.
Do you need to be called here?
Haya, toka enda kwa kazi ya Mungu.
Now leave and go work for God then.
Tumekunywa uji, kesho Mungu atafanya njia.
We've eaten porridge. Tomorrow God will make a way out.
Enda, enda kazi.
Go to work and go.
Yeye tena.
Is she the same person here?
Nikasema ni basi.
I say that is it then.
Maana tamanio langu ilikuwa ni mtu mvumilivu
Because I decided want to persevere with me in such a problems.
kwa tabu kama hizi. Haya.
Okay.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Ndio ili ufikie mema ya Mungu.
For you to attain the goodness of God,
Kinasema njia ya kuenda kwa mema ni nyembamba na wapitao ni wachache.
it says the way to blessings, those going through that narrow way are very few.
Few. Nasikia hilo neno few. Yaani kuonyesha ni chache kweli.
They are very few. Okay.
Ndio mimi nikiona tu kutolewa paka matope paka leo tulale mahali pasa.
When I see today we have a good house with us, it's not me but her own faith.
Si mimi, ni imani yake yeye. Haleluya.
Hallelujah.
Alitoka kwao kwa kushiba akaja kwa mtu wa laana ambaye ni jangwani.
She came from their good family to me who was cursed.
Lakini akajaliwa kuvumilia.
But she was enabled to long suffer with me.
Na Biblia inasema wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya.
And the Bible says, those waiting for the Lord shall get new strength.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio ninyi mwataka mteremko, mteremko jamani.
You want cheap things and soft things forward.
Mteremko ni heri kupanda bwana.
It's better you go up.
Kupanda una stability, yani unaweza kujikinga.
It's better you go up. You can manage your stability.
Hata umebeba mzigo lakini wapanda mlima.
You're carrying a luggage, but up, it's not easy to fall backwards.
Si rahisi kuanguka hivi nyuma. Lakini wateremka tena umebeba mzigo, hii step wateremka.
But you're going down the luggage on you.
Ni rahisi, maana uzito wote unakupeleka huko chini.
It's very easy because the weight will roll you down.
Hata hutaki mbio utaenda mbio tu.
Whether you like it or not, you'll go down very fast.
Lakini
But going up, going up,
kupanda kunajizuia, maana unapanda.
you are stable walking up.
Wengi hawataki kupanda, wataka miteremko
Many don't want to go up. You want soft and cheap things down.
rahisi, karibu na bure.
Cheap and almost free.
Haleluya!
Hallelujah.
Tangu siku za Yohana Mbatizaji mpaka sasa ufalme wa mbinguni unapatikana kwa nguvu, imani, kwa imani, kwa imani, kwa imani Ibrahim, kwa imani.
From the days of John the Baptist, the heavenly kingdom is obtained by power. Faith. By faith. By faith. By faith, Abraham. By faith.
Ukisoma Waebrania 11, kwa imani Nuhu, kwa imani Sara,
Hebrews 11. By faith, Noah. By faith, Sarah.
hata amepitwa na wakati akafikia ahadi ya kupata watoto.
She was passed by time. She got the promise of getting a child.
Kwa imani, kwa imani.
By faith. By faith.
Yuko nchi ya ugenini ya ahadi, lakini akakaa katika ugeni.
He was in a foreign land, the land of promise, but he stayed promised land in a tabernacle because he was expecting a home with great honor.
Nchi ya ahadi tena nakaa kwa hema, kwa imani, maana alikuwa akiutarajia mji wenye heshima kubwa. Mimi kusoma hapo nikapata moyo sana.
I normally read and get encouraged.
Kwa imani Ibrahim alikaa katika hema katika nchi ile ya ahadi kama mgeni, maana alikuwa akiutarajia mji.
By faith, Abraham moved in a tabernacle in the promised land as a sojourner because he was expecting a home, a city.
Mji. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio baraka ziko, lakini mpaka upitie kwa njia nyembamba.
That's why blessings are there. But it's until you go through another way.
Amen.
Amen.
Kabisa.
Truly.
Kusoma Waebrania 11, someni hiyo, watu wa kusoma Biblia.
Hebrews 11, be Bible readers.
Pole pole pole. Kwa imani, kwa imani, na kwa imani, na kwa imani, na kwa imani, na kwa imani.
By faith, by faith, and by faith, and by faith, and by faith, and by faith,
Hawakushinda bure.
they never overcame in vain.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata leo.
Even today, even today,
Hata leo. Ndio mimi nikiona leo tunakanyaga hata tairi kutoka visima,
when I see today, we are stepping on a tile from the potholes in the house.
kutoka visima.
Potholes in the house.
Tulikuwa Nairobi, anapiga simu huku tumechimba visima, maji tele kwa nyumba, mizizimo elino yote,
I was in Nairobi, she used to call me, there are potholes. The house is flooded here. El Nino raining, it's so swampy.
vitanda vimeoza, magongo ya vitanda yameoza.
The legs of the beds are rotten.
Handaki, nilikuwa na handaki la choo mimi.
I had a pit latrine.
Pipa moja lile la lami ndio choo yangu. Pipa moja tu.
One metallic drum was those short drums.
Yale mapipa yale mafupi yale. Nimechimba shimo nimelizika.
I dug and buried it.
Wiki moja limezaa, limejaa, ni uzoe utupe hivi.
1 week it's full, then you dispose.
Haya. El Nino ikaja.
Then El Nino came.
Haleluya.
Hallelujah.
El Nino ikaja, mjumbe anasema kaeni huko Dandora huko mkijenga.
El Nino came, the messenger of the Lord says, you stay in Dandora constructing there.
Nyumba zimeanguka, vyoo vimeanguka, kaeni huko huko.
The house have fallen down. The toilet has fallen down. You stay there.
Akaja akatuchukua tukaenda Nyeri kwa mkutano, tukidhani tukirudi Dandora atatuambia haya, endeni nyumbani mkaangalie.
He came and took us far to Nyeri for crusade, thinking maybe
Akasema kaeni hapo mumalize hii kazi, mumalize kazi.
back to Dandora will come home. He said, you stay there. Finish up the work in Dandora first.
Kumbe anatutakia mema.
Yet, he wished us good.
Baada ya kazi hizo zote tulipata maploti, wengi waliokolewa humu.
After all those works, we got the plots, many were saved.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Truly.
Ndio umeona hata mwenye hakufikia wao mema, ijapo ameenda kupumzika na Mungu.
That's why you see, one who never got those good things, though he has gone to rest with God.
Leo ukienda kwa Daniel Dan, tulikuwa wote huko marehemu na Mashiniko, leo nyumba za jengwa huko.
Today when you go to Daniel and Mashiniko, the houses are constructed.
Kuna ndugu amejitoa kujengea hao wajane huko.
There's a brother was given himself to construct for the widows.
Yajengwa huko Mashiniko huko Mwatate.
It's constructed in Mwatate.
Ukienda kwa Daniel Dani, kuna wandugu walijitoa hapa, mtu hapa, maana alikuwa hapa akihubiri akasema pastor wetu akae bila nyumba.
In Daniel's home, their brethren who came from Mtwapa.
Oh, wenu si wa Mungu, ni wenu.
From Mtwapa, they came to construct for him.
Wakasema tutamjengea.
They said, we'll construct for him.
Wewe una ngapi bwana Mbogo?
How much do you have, Mr. Mbogo here?
Na bwana Hassan una ngapi?
And Mr.
Na wakachanga changa wakaenda nyumba ya michango.
Sami, they contributed and went. The house for construction. The house through fundraising.
Ilifika wapi?
Where did it end?
Wakapotea mtaani.
They got lost in the village.
Ndugu akashangaa, Daniel marehemu wamemwacha mtaani.
Our brother was surprised. They left him open.
Wewe ukienda kanisani unaangalia hao watu, mimi ni mhubiri wenu.
You go to church and see these people, I'm your preacher here.
Sasa mama yenu atakuwa na nyumba, oh, mama yao
The house will follow your mother, their mother.
watachanga kweli.
They'll truly contribute for you.
Wewe una ngapi? Mimi nina 1000.
How much do you have? 1,000 with me.
Na wewe una ngapi? Mimi na 500.
And I, 500 shillings.
Ukiondoka wamekuacha, maana huu wao tena.
When you live there, because you no longer belong to them.
Uwe wa Mungu.
Be of God.
Ukiondoka wamekuacha, si wao tena, wanangoja wao mwingine aje.
When you leave, they'll forsake and wait for another preacher to come.
Nao wanakamati sasa, kamati yetu ile ya kuangalia mhubiri wetu.
They'll sit down as a committee again. Our preacher here.
Mtumainieni Mungu, msitumainie hao watu.
Hope in God, not these people here.
Mwekeni Mungu tumaini.
Keep your hope in God.
Ukienda mahali hubiria watu waokoke.
When you go to a place, preach people to be saved.
Achia watu wa amani.
Give people peace.
Hata ukaondoka pale hujapata kitu, lakini umewahubiria amani, hukuzuia kinywa chako kunena yale ya Mungu, umewaonya bila upendeleo, bila kuogopa wenye tai kubwa.
Even if you live there without anything with you, but you preach peace to them. You never stop your mouth to speak. You've warned them without segregation, without fearing those with big ties.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukiondoka hawajaona mema, lakini umewaongoza kwa Mungu abarikie.
When you live before they see good things, but you've led them to God who blesses.
Huko nyuma watabarikiwa, watapata amani manyumbani mwao, watapata uzima mijini mwao, uzima ambao hawakuwa nao.
Behind them, they'll be blessed. They'll get peace in their homes. They'll get wellness in their homes. The life they never had.
Lakini wewe hukuzuia kinywa chako kuonya Mungu alivyokuagiza, kufundisha Mungu alivyokuagiza.
But you never stopped your mouth to warn as God commanded you, teaching as God commanded you.
Wakifanikiwa na kubarikiwa na kupata amani, wasio na kazi huko nyuma watapata kazi, watakumbuka mema haya hatungeyapata ni ndugu Charo.
When they prosper and get peace, those without employment will get employment. They'll remember Brother Charo brought all these good things unto us.
Sasa tule peke yetu.
So we just eat alone here.
Ndio hapo hapo Paulo akasema, nilikuwa Makedonia, nilikuwa Korinto, hamkunisahau ninyi wa huko na huko na huko.
Right there. Paul says, I was in Macedonia and Corinth. You never forgave me from where I was.
Wewe na mahali unawaangalia hao, hata wasema nimeletwa mahali kwa watu wasio na kitu.
You go to a place and looking at the followers. You say, I've been brought to a place where people don't have anything with them.
Hawana kitu, wabariki kwa waongoze kwa Mungu, wabarikie.
They don't have something with them. Lead them to God who blesses.
Wasione walichonacho 100, waione ni kitu.
They should not value the 100 shillings only.
Kesho watabarikiwa.
Tomorrow they'll be blessed.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kesho
Tomorrow they'll never forsake you.
watakumbuka wema huu hatungeupata.
They'll remember would not have had this goodness here.
Lakini wewe waona kukaa mahali ndio kuonekana ni pastor.
But you see, staying in a place, seeing a pastor, no, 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 no.
Kuna pastor alikufa akaacha madeni
There's a preacher who died and left the dates in the Bible here.
hapa kwa Biblia. Haleluya.
Hallelujah.
Akaenda kwa Elisha, maana wadeni wamekuja wachukue watoto wakauze, wakawafanye watumwa.
He went to Elisha because the debtors had come to auction the children and make them slaves.
Wewe mtu wa Mungu unajua mume wangu vile alivyokuwa mtu wa Mungu, najua.
The man of God, you know, my husband, how he served God.
Si ni yule pastor nani huyo?
They saw pastor, that preacher, okay.
Sasa wamekuja.
So they've come now.
Sasa niombee muujiza ufanyike.
So pray for me, the miracle to be performed here.
Yaani nilale nione kitanda kimejaa manotu, hata ndio yamekuwa pilo.
I sleep and see the bed full of notes. I'm just making them pillow.
Akaambiwa never.
She was told totally no.
Sio hivyo.
That's not the case.
Una kitu gani nyumbani mwako?
What do you have with you?
Sina kitu.
In your home, I don't have anything with me.
Ndio tukafundishwa pepo, sina kitu.
That's why you were taught about the demon. I don't have anything with me.
Sina kitu. Una kitu wewe? Una kitu?
Don't you have anything with you, surely?
Sina kitu. Ni nini?
I don't have anything with you. What is it?
Mafuta kidogo tu.
Some little oil with me.
Nile nitikarange na watoto. Basi hiyo ni kitu.
I pray with my children. That is something for you.
Hiyo ni kitu.
That is something, okay?
Ni kitu hiyo.
Is this something truly?
Ni ya mimi na watoto wangu tukarange.
For me with my children to fry, that is something.
Hiyo ni kitu. Majirani kwanza, majirani kwanza, majirani kwanza, jaza bakuli zao.
Neighbors first. Neighbors first, their bowls.
Mbiu ya mgambo ikilia na jambo ni nini?
What is it?
Mafuta.
Oil.
Leteni bakuli.
Bring your bowls.
Jifunze ukarimu.
Learn to be generous.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukarimu.
Hospitality.
Umepata debe la mahindi, ingawa korokoro mbili, unagawanya na jirani.
You've got a tin of maize, maybe 3 kgs you share with your neighbor.
Unakuwa mwaminifu na kile kidogo.
You become faithful in the little you have.
Mungu atakuweka kuwa mwaminifu kwa makubwa pia.
God will set you to be faithful in the great things.
Sasa kuna msichana ameolewa, amepata mtoto,
You can see a girl married. She has got a child,
lakini hata kule kumuosha ni shida.
but washing the infant, she can't wash.
Anamtaka akivaa asiende matopeni, akabaki tu.
She's waiting, she's just staying for, she's thinking of big family.
Tena anawaza familia kubwa, sijui nini. Mtoto amefanya haja.
A child has relieved himself, then you stay very far from the child.
Haja. Haja.
Okay.
Na wakiwa 10 utafanyaje?
Suppose there are 10, what will you do?
Huyu mmoja huwezi kumtunza huyu.
Only one you can't keep him good.
Wataka 10 utawaweza?
You want 10, will you manage them?
Huyu mke mmoja amekushinda kumlea, wataka kampuni ya wengi waajiri hapo.
One wife has, you felt, you want a company to employ many.
Na kila mmoja na tabia zake.
And everybody with his own conduct.
Huyu mke mmoja amekushinda, wataka kampuni kubwa uwe nayo.
Only one wife you can't manage. What about a company?
Na kuongoza huyu mmoja na mwana mmoja wawili vimekushinda.
Leading this one here. And 1, 2 children you can't.
Lakini unawasaniwe na kampuni kubwa, niongoze watu kutoka Misri mpaka Jorodani.
But you think of having a bigger company. I led people from Egypt to Canaan. Okay.
Kwanza weza huyu mke mmoja na huyu mume mmoja umuweze kwanza kumtuliza huyu mmoja.
First of all, manage this one here. And this one husband here.
Fulfilled for him.
Huyu mume mmoja umeshindwa kumtuliza, unawaza kuwa manager wa kampuni, maana ulisomea degree ya management,
This one husband, you can't settle him. You think of becoming a manager because you school for management.
na kumanage huyu mume mmoja huwezi.
You can't manage one husband here.
Unamtia huzuni na vikwazo kila siku.
You grieve him every day and make him sad.
Je, makwazo ya kampuni na watu 1000,
What about the company with offensiveness?
utajifunga kamba na degree zako useme mimi sijui
You will strangle yourself with your degrees and say, I don't know what is happening here.
ni nini. Ni manager amejifunga kamba.
A manager strangled himself here.
Huyo akija wataka kwambia good morning madam, mbona umechelewa?
When this one comes, he can't say, good morning.
Go away, si bora kazi nimefanya.
Why you let go away? So long as I've done the work.
Anaambia go away.
What are you telling me?
Hata mlume wangu hajaniambia hivyo kama ni hivyo.
My husband has never told me this.
Acha.
Okay.
Amen.
Amen.
Huwezi huyu mmoja kumlea huyu.
You can't keep only one.
Uwe mwaminifu na huyu mmoja kwanza,
Be faithful with the one you have here.
ndipo utapewa kwa mwaminifu kwa wale wengi.
That's when you'll be given to be faithful in the many outside there.
Haleluya.
Hallelujah.
Huyu mke mmoja umemjaa kumkwaza, umtie amani, lakini unawaza kampuni kubwa uongoze wewe.
Only one wife, you're grieving her, you don't give her peace, but to think of leading a bigger company.
Watakuja kutwanga ngumi wewe maisha.
They'll come and punch you one day.
Sifikiri tuko hapa tu wajinga.
Don't think we are here stupid working for you.
Unatufanya wajinga kwa nini?
You're fooling us why?
Si mimi ni manager. Manager gani?
I'm a manager from where?
Tunajua manager kazi yake ni kuongoza.
We know the work of the manager is leading people.
Wako tayari kufungwa, wanakushika ties.
They are ready to be jailed. They'll hold your neck high.
Uweze kwanza huyu mmoja huyu.
Manage one here.
Haleluya. Ndio mjitahidi na muombe Bwana, na tumuombeni Bwana.
Hallelujah. Be diligent and pray. We pray to the Lord.
Nijalie kuwa mwaminifu wa vile vidogo.
Enable us to be faithful in the little.
Nisiwe yule
I should not be that one
atamanie njia za mataifa, aitaye heri mataifa wasioenda kwa njia za haki,
who desires the ways of the Gentiles, calling the Gentiles better though they are not righteous, because they don't encounter any distractions in their lives.
maana hawaonekani kuwa na maumivu katika tabu zao. Kiburi hicho.
That is haughtiness.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini heri yule aendaye katika njia za haki.
But blessed is one who walks in the righteous ways.
Ujapochelewa mema, kesho mema utayaona.
Though he'll be led to good things, tomorrow he'll say good things with you.
Kuchelewa kupata kitu sio kukosa.
Lateness doesn't mean you've missed.
Kuchelewa kupata kitu sio kukosa.
Lateness to get something doesn't mean you've missed.
Kuchelewa kupata kitu sio kukosa.
Lateness to get something doesn't mean you missed.
Lakini nani atakayekaa mwaminifu?
But who will be faithful?
Dhiki iko, vita viko, na vita vyetu si kwa damu na nyama,
There's tribulation, battles are there. And we are not fighting physically
ni kwa nguvu za giza.
against the forces of darkness.
Hebu usichukie mtu maana ana kombo.
So don't hate one because he's crooked somewhere.
Kombo zake ni nguvu za giza ziko pale na shetani.
His crookedness is the forces of darkness in him.
Huyu mtu ni mzuri, ni yule pepo.
This person is very good.
Haokoki maana ameruhusu pepo kumtawala.
He's not saved because the devil is enslaving him.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo ukimwomba Bwana, nijalie angalau moyo safi, mweupe.
So, when you pray to God, enable me at least a pure heart, very clean.
Haleluya.
Hallelujah.
Usiwe yule atamanie njia za mataifa, kuwaita hao wanaheri, maana
I should not be that one who desires the ways, calling them blessed because they don't seem to be distracted in their lives.
hawaonekani kombo katika njia zao, wanaonekana kufanikiwa.
They sound to have prospered.
Kufanikiwa kwao wapigwe vita aje na shetani, na wao wako upande wake.
Their prosperity. How will they be fought by the devil, yet they serve the devil?
Lakini wewe mwongofu na Mkristo uliyesimama kuifuata haki utapigwa vita na shetani.
But for you, a Christian, who follow righteousness will be fought by the devil.
Lakini asimamaye na asimamaye na asimamaye kwa la Mungu, huyo atapata baraka za Bwana.
But when standing firm, and standing firm, and standing firm in that of God, that one shall get the blessing from the Lord.
Mungu atafanya kazi.
God will give you the blessings.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Truly.
Kabisa.
Truly.
Kwa hivyo tukienda kwa maombi,
So, when you go to pray,
tunaona barua ziko,
the prayer requests are here.
tuwaombee Mungu awatimizie haja za mioyo yao.
We pray for them, God, to fulfill their heart desires.
Ni mahitaji, ni masumbufu, Bwana waponya waokoe.
Be it needs, be it suffering, the Lord to heal them and save them.
Tena tumshukuruni Mungu wetu
Again, we thank our God
kwa kutupa mvua za kiasi za chakula.
for giving us average rain.
Zinanyesha alafu na hivyo ndivyo iko namna hiyo basi.
It's raining and stopping a bit. And it will just move on that way.
Maana Mungu alisema ombeni mtapata, bisheni mtafunguliwa.
Because God said, pray, you shall be given, knock, it shall be open for you.
Ndio vuli hivyo, tupande mahindi huko na huko.
That's why this short season, let's plant maize.
Tunaomba vile inanyesha ifike mpaka kule haikufika, nao wapate chakula.
As it rains right now, let it rain To other areas it never rained.
Kama wewe utalima maana waona haya niliyopata haya yanatosha, wacha ningoje mwaka, ni sawa.
If you don't plant, it's okay because you harvested now.
Lakini wako kwao haikufika.
But there are those who never planted.
Kuna miji hawakuona done,
There are areas they never saw any drop of water.
kuna miji hawakuona tone la mvua.
There are areas they never saw a drop of water.
Na ni Mungu anasema hivyo katika Amos 4, ukisoma huko mbele anasema
And it's God who said so in Amos 4.
nitafanya mvua zinyeshe sehemu zingine na sehemu zingine zisinyeshe.
I'll make the rains to rain in one area, in one area not to rain.
Miji ingine ione matone na miji ingine isione matone.
Other areas to see the drops of rain, other areas not to see.
Mungu anasema hivyo.
God says so.
Na anafanya hivyo angaa watubu, lakini hawakunirudia mimi Mungu.
And is doing so at least people to repent. But they never return unto me, God.
Ndio tukasema tangu Alhamisi iliyopita tumwambie Bwana atusamehe.
That's what I said from last Thursday. We tell the Lord to forgive us.
Utabiri huo kwamba kuna kujagarika, Mungu atuokoe nayo.
The weather forecasting that it rained,
Atusamehe kila njia ya ubatili ambayo tumeenda kwayo.
to forgive us all the vanity we've gone through and give us sufficient rains.
Atupe mvua za kiasi. Na Mungu amejibu.
And God will answer.
Mungu amejibu.
God has answered.
Maana alisema ombeni mtapata, bisheni mtafunguliwa.
Because he said, you pray shall be given. Knock it shall be open for you.
Bisheni mtafunguliwa.
Knock it shall be open for you.
Bisheni mtafunguliwa.
Knock it shall be open for you.
Bisheni na mtafunguliwa, ombeni mtapata, tafuteni mtaona.
Knock it shall be open for you. Pray, pray shall be given. Seek you shall find.
Maana tu wana wa Mungu.
Because we are the children of God.
Je, wewe una hakika unapopiga magoti Bwana anasikia?
Are you certain when you kneel down, the Lord hears you?
Mimi una hakika na hilo.
I'm certain with that.
Haleluya.
Hallelujah.
Na nikiona mtu mmeomba leo, kesho tena bado mmeomba kesho tena hajisikii yuko salama, najua huyu sasa ni wa kufundishwa imani.
And should I see one you pray today, not feeling safe, tomorrow pray again? Normally it ought to be taught faith.
Hata mkaomba mara 100 hatapata kitu.
However you pray 100 times, you won't receive anything.
Maana ni mtu wa shaka.
There's one with doubt.
Anangoja paka aone shida imeondoka ndio kumbe ni jeri.
He's waiting to see the problem going and saying, God of the found is so marvelous.
Mungu amwandishi ni wa ajabu. Hiyo si imani.
That's not faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Mmoja akaenda kwa Bwana Yesu na kuomba, twende na wewe mwanangu ni matuti karibu kufa.
One went to the Lord Jesus. I pray thee, my child is so critical to death.
Yesu akamwambia enda, mwanao amepona.
Jesus said, go thy way, your son is healed.
Akaondoka akaamini kwa neno la Yesu, mwanangu amepona.
He went believing by the word of Jesus, my child is sick.
Alipofika huko watu wanafurahi.
When he got home, people are very happy.
Aliondoka watu wameshika hama hivi sasa.
He left people are sorrowful.
Basi fanya haraka aje huyo pastor Yesu aje unayemfuata, maana wamejaribu kila uganga wameshindwa.
Now make haste, the pastor to come here. Jesus to come now for. They've tried all the physicism, nothing is happening.
Fanya bidii aje haraka.
Make haste. Let him come first.
Yesu yeye hana shaka hiyo.
Jesus doesn't doubt like you.
Hata sasa ashike mbio sasa anaenda hata ukafanya haraka wakufa atakufa tu, maana kama alipangwa hivi.
To come panting, now to come very fast running, because you, even if you make haste, one to die will just die if he has to die.
Yesu akasema arudi huko mwanao amepona.
Jesus said, go back, your child is well.
Si unaamini atapona? Yeye haya enda.
You believe he'll be healed, okay, go back.
Akajaliwa kuamini.
He was unable to believe.
Anaenda anasikiza masikio.
He goes there listening to people around.
Angaa asikie nduru, kuko zi.
At least to hear people crying, it was quiet.
Akiangalia watu wana, karibu karibu.
Looking around, people are saying, welcome, welcome.
Mwanao ndiye huyu.
Your child is here, well.
Saa 6 tumeona tu amechangamka.
At the ninth hour, the child was cheerful.
Saa 6 hiyo aliyoambiwa na Bwana Yesu, enda mwanao ni mzima.
The ninth hour, the sixth hour, she was told by Jesus, she was unable to believe and unable to have peace.
Akajaliwa kuamini, akajaliwa kuwa na amani. Kwa neno la Bwana Yesu, mwanangu ni mzima.
By the word of the Lord Jesus, her child is well.
Wakamwambia saa 6 kamili huyu mwana ameondoka kitandani.
They told him exactly sixth hour.
Sasa tukashangaa amerukwa na akili, basi kawa ni uponyaji huu.
We were surprised where the child was insane. That was the healing coming in.
Akawaambia saa 6 hiyo ndio ilikuwa Yesu anaambia nirudi nyumbani mwanangu amepona.
He told them, that sixth hour, Jesus was telling me to come back home, my child is well.
Vigelegele wakaanza kuimba imongogongo.
They started singing and cheering and cheering up.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Absolutely.
Mwanamke mmoja Hana akawa mtu wa kulia, maana hazai, na mwenzake Penina anazaa.
One woman has to cry so much because she was infertile. Maybe her fellow was fertile.
Kila asubuhi anaenda kwa hekalu ni machozi.
Every morning going to the temple crying.
Hata mhubiri anahubiri, yeye ni mtu wa kuhuzunika tu na kuongea peke yake.
The preacher is preaching, but she's so and speaking alone there.
Kumbe kule kuongea anaomba Bwana nijalie, nikipata mwana nitamtoa kwa hekalu lako awe mtumishi hapa,
Yet that way she's praying to the Lord, enable me. I get a child, I'll give to your temple to serve you here.
awe mwanamaji wa mtumishi wako.
To be serving your servant here.
Mwisho kuhani
Later on, the apostle, the chief priest, okay,
asubuhi moja akamwona anaongea peke yake, akamwambia, mama,
the priest saw her crying one day.
wewe utakuwa mlevi mpaka lini?
Mama, for how long will you be drunk?
Asubuhi tayari umelewa.
Early this morning, you're drunk already.
Akamwambia, mtu wa Mungu, si ulevi,
She told him, Man of God, I'm not drunk here.
Ni huzuni ya roho yangu, naomba Mungu kwako.
The sorrow of my soul, I'm praying to God through you.
Waomba nini dada?
What are you asking for, sister?
Mungu anijalie niwe na mtoto.
God to enable me to have a child. Okay.
Pole.
Sorry.
Mimi nilikuwa nadhani umelewa.
I thought you're drunk.
Si ulevi.
It's not drunkenness.
Nalilia Mungu wako angalau anijalie.
I'm crying to your God at least to give me a child. Okay.
Akamwambia haja yako umepata Mungu.
He told her, you've got your desire, mama.
Akachangamuka.
She cheered up.
Hakungoja tena awekewe mikono sijui nini.
She never waited the hands to be stricken on.
Akaambiwa basi umepata haja yako.
She was told, you've got your heart desire.
Asante.
Now thank you.
Akaenda nyumbani akafurahi, akaacha kuhuzunika tena.
She went home very happy. She stopped her sorrows.
Alikuwa anatafuta tu aambiwe neno na mtu wa Mungu.
She was seeking for the word for the man of God.
Akaambiwa basi, nilikuwa nadhani umelewa asubuhi hii, kumbe unamuomba Mungu akujalie, umepata haja ya moyo wako.
She was told now, I thought you were drunk this early. Yet, you pray to God to enable you. You've got your heart desire.
Akachangamka.
She cheered up.
Imani hii.
Faith, and truly she got a child.
Na kweli akapata mtoto. Akapata mtoto.
She got a child.
Akamuitaje?
What is the name?
Samuel.
Samuel.
Maana wewe uchangamuki.
Why don't you cheer up?
Umekaa na mhubiri hata amekuombea, huchangamuki.
You stay with a preacher is praying for you.
Bado unaangalia shida yangu, shida yangu, na mbona hapa hajafanyika kitu?
You don't. You are still looking upon your why is nothing happening here?
Ila mhubiri amechukua na Mungu.
Has the preacher truly prayed to God?
Nini?
No, no, no.
Basi shetani atakufanya uwanja wake kabisa.
So the devil will play with your life very well.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi akapata mwana.
She got a child.
Kwa hivyo hawa nao kwa vile wameamini Mungu atawapa.
So for these people to, because they believe God will give them.
Na sisi nasi
And for us too.
sasa bado kumshukuru Mungu, tumwambie Bwana asante kwa kutupa mvua za chakula zilizo za kiasi.
Now we ought to tell the Lord, thank you for giving us rain meant for food, average rain.
Maana wewe ulisema tangu Nuhu utaiharibu gharika tena.
Because you said from the days of Noah,
Tunakushukuru kutusamehe na kujibu, kutupa mvua zilizo za kiasi.
you no longer flood the world. We thank you. Forgive us. Thank you for giving us sufficient rains.
Mungu wetu ndiye amejibu.
Our God has answered.
Haleluya.
Hallelujah.
Tena Bwana bado Bwana atuokoe.
Again, Lord, still the Lord to save us.
Maana tunapoamshwa hatujui yaliyo mbele yetu.
Because whenever we're walking up, we don't know what is forthcoming.
Atuokoe na kila silofaa.
Let him save us from all not worthy.
Tunajua tokako tuendako hatujui.
We know whence we come from, wherever you're heading to, you don't know.
Kila sio la kufaa Bwana atuokoe nalo.
All not worthy, the Lord to save us from.
Kila sio la kufaa ni mashuleni, ni mijini, ni masokoni, ni mabarabarani,
All not worthy, be it in schools, in the homes, in the marketplaces, on the roads,
ni mabweni ya makoleji, watoto wetu wanapolala.
be it in the dormitories, in colleges, wherever our children are sleeping, the Lord to save us from all not worthy.
Bwana atuokoe na kila silofaa. Haleluya.
Hallelujah.
Maana atulindaye ni yeye.
Because one keeping us safe is Him, Lord.
Kila silofaa Bwana atuokoe nalo.
All not worthy, the Lord to save us from.
Hayo ndiyo maombi yetu kila wakati.
Those are our prayers every time.
Mimi huwa naomba hayo kila siku.
I normally pray that way every day.
Kila silofaa. Kila silofaa.
All not worthy.
Amen. Na kama una lako litie hapo ndani.
Amen. If you have your own to include in the prayer, the Lord God of our founder father will fulfill.
Bwana Mungu wa baba yetu mwanzilishi atatimiza. Na waomba tupige magoti tumuombe Mungu wetu na kumshukuru.
I ask you to kneel down and pray to our God and thank him too.
Na waomba tusimame.
I ask you to stand up.
Tukiomba hivi tunaamini
When we pray that you do believe our God
Mungu wetu amesikia, amejibu, ametimizia haja walioleta mahitaji yao.
has heard, he has answered, he has fulfilled for them who brought their prayer requests, their desires.
Haleluya.
Hallelujah.
Tunaamini Bwana amejibu.
We believe the Lord has answered.
Funge macho.
We close our eyes.
Ndugu mmoja atufungie ibada kwa maombi.
Our brother to close with a prayer.
Penda ndiposa Baba kampa mtumishi wako neno la kuweza kwenda kutuokoa Baba.
Baba, nakushukuru kwa sababu ya hilo neno na yale maonyo na yale mafundisho ambayo Baba umetupa kupitia kwa mtumishi wako. Baba, ninaamini kila ombi, kila goti lililopigwa na kila dai lililodaiwa hapa, Baba unaenda Bwana kutimiza. Naamini Bwana Yesu umejibu kila tatizo, kila ombi lililoombwa Baba umelitimiza. Bwana Yesu nakushukuru kwa sababu umeanza pamoja nasi. Na kuomba yeye Mungu wa mwanzilishi ukazidi kuifunika nyumba ya mwanzilishi wako, ukaifunike na utukufu wako, nyumba ya mtumishi wako ukaifunike na utukufu wako, ili tukaweze kunywa mara nyingine tena kutoka katika kinywa chake. Baba, nimeomba nikiamini unaenda Bwana kutufungua kwa amani na kuturudisha katika sehemu zetu kwa amani. Ni katika jina lako Yesu Kristo mkombozi wetu nimeomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Asante Bwana.
Asante Bwana Yesu.
Amen. Mungu wetu atubariki sana sote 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 sote.
Amen.
Amen.
Ni usiku wa manane,